Watu wengi wamekuwa watu wa kulalamika na kunung'unika na kulaumu watu wengine kwa kuwa wameshindwa kufanikiwa katika maisha yao, kwa sababu hawakujua ni jinsi gani wanajiharibia wao wenyewe. Ndio maana wanalaumu watu wengine. Akili yako ina nguvu ya kuweza kukuelekeza mahali ambapo unaweza kufanya kitu ukafanikiwa, lakini kwa kuwa umekuwa mtu wa kulalamika, imekuletea vikwazo vingi sana. Katika ubongo wako kuna nguvu ya usumaku, na nguvu hii itafanya kazi vizuri zaidi pale ambapo unaiweka akili yako katika hali ya kutarajia ushindi, mafanikio, afya. Ukishindwa kuiweka akili yako katika mtazamo huo wa kutarajia mema, utajikuta kwamba unakaribisha mabaya katika maisha yako. Mawazo yako ni roho ambayo inaweza ikatengeneza usumaku wa kukuletea mazuri au mabaya. Unapokuwa una matarajio ya mambo mazuri, sehemu ya ubongo ya nyuma inaitwa Reticular Activating System inakuongoza kama dira katika mambo ambayo yanaweza kuletea mafanikio kwa watu ambao wanaweza kupa ushauri au njia za wewe kufanikiwa, kwa watu ambao wanaweza kukusaidia. Unalalamika na kuona wengine wanafanikiwa, wewe hujafanikiwa, kwa kuwa hujaiseti akili yako katika kuvuta mafanikio. Kwa mfano, mgombea kura awe ni mbunge akikwambia kwamba mimi mkinichagua nitawatengenezea hili na hili na hili na hili, alafu mgombea wa upinzani akasema mimi mkinichagua mambo yatabakia hivi hivi, nani utakayemchagua? Yule ambaye ameinua matarajio yako kwamba bwana, mkinichagua nitawatengenezea maji, nitawatengenezea umeme hautakatika, nitawatengenezea. Lakini yule aliyesema kwamba mimi mkinichagua halitabakia hivyo hivyo, huwezi ukamchagua. Na unajua kabisa wanasiasa ni waongo, lakini yule kwa sababu amekupa matumaini unamchagua yule. Kwa nini umemchagua? Ni kwa sababu amekupa matumaini. Kwa hiyo unatarajia kwamba ataweza kulifanya hata kama unaona ndio uongo. Kadhalika katika maisha yako, jifunze kutengeneza matarajio ya kwamba utafika mbali.